Wanayanga, jana kwa baraka zake Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kwenda hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Tumepata ushindi dakika ya 190 zilimalizika bila bila, tukakwenda extra time 30. Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou akatupatia goli zuri kabisa ambalo kimsingi nimesema asubuhi haihitaji uchambuzi wala haihitaji mtu uwe na D mbili kukiri kwamba goli la jana la Yanga ndiyo goli bora zaidi kuwahi kufungwa kwenye historia ya michuano ya kombe la shirikisho. Yaani ndiyo goli bora zaidi, halihitaji uchambuzi. Ni akili ya kawaida tu kwa mtu anayejua mpira. Sasa ukibisha, maana yake wewe akili yako ina matatizo, na wanaweza kusaidia ni hospitali ya wapi? Mirembe, sio sisi. Anayebisha lile sio goli bora la wakati muda wote la michuano ya kombe la shirikisho awai kitanda Mirembe. One of the best goal kufungwa kwenye michuano ya kombe imefungwa jana. Setup ya goli, Daktari Khalid Aucho kaja yule chuku chuku pale, kachukua Dalis akapewa mwili, Aucho akapiga kama Bruce Lee hivi juu kwa juu ile pap, ngoma ikaenda kwa profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Touch ya kwanza, touch ya pili, akaanza kuwaangalia mabeki wa Ihefu wote wanakimbilia kwenye sita, akamwambia hapana, hii siweki huku, akaitoa V-pass. Wachambuzi huwa mnasema sana pigeni V-pass. Sasa ndio ile ya jana, muelewe vizuri. V-pass. Stephane Aziz Ki, touch ya kwanza, touch ya goli, touch ya ubingwa. Yanga hao fainali. Tumefurahi mno kwenda hatua fainali kwa sababu tunakwenda kutetea ubingwa wetu kwa mara ya tatu mfululizo. Furaha kubwa zaidi tunakwenda kukutana na Azam Football Club kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo tunaamini mechi itakuwa yenye kupendeza kwelikweli.